Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza kabisa nishukuru au nipongeze juhudi kubwa zilizofanywa kwa msikiti huu, kamati yake, walioshiriki wakiongozwa na Said Sharif Hassan pamoja na Maalim Juma hapa kwa kuendesha mihadhara hii kuanzia Ijumaa iliyopita mpaka inshallah Ijumaa hii ya kesho. Mwenyezi Mungu awapeni taufiki, na inshallah mihadhara hii iwe ni sababu ya kuwepo athari katika nyoyo za waumini wote waliosikiliza misikitini pamoja na wengine kwenye njia ya mtandao. Inshallah Allah atupe taufiki tuumalize mhadhara kwa salama. Na pia ni kushukuruni sana kwa husnu dhanni zenu, kuamini kuwa na mimi naweza nikaleta tija yoyote katika mihadhara hii na kuwa naweza nikakaa meza hii. Wamepita wazito kwenye meza hii, mimi siwafikii kiuzito. Ni mimi nipo katika kuleta tu athari kwa mujibu wa madogo tunayoyajua. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Niko katika kukamilisha wajibu wangu au wajibu wa Waislamu wote kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Abdullah ibn Amr ibn al-As inayosema balighu anni walau aya. Kwa hiyo kwa machache ya aya ambazo nazijua niko hapa kuzideliver. Sio shekhe kama alivyonitambulisha, ni Mr. Abubakar. Alhamdulillah. Basi mada iliyoleta hapa leo ni kijana, kazi na dini tunaweza kuibalance vipi? Wote tuwe katika kazi, wote tuwe katika dini. Changamoto kubwa tulokuwepo sasa Waislamu wa zama hizi, tumejaribu kutenganisha hili dini, hili kazi. Kwa maana kama vile hii kazi haihusiani na dini yako na dini yako haihusiani na kazi yako. Kwa hiyo mada kuu itakayozunguka ni hiyo. Nianze mhadhara wangu kwa kusoma aya ya 282 kutoka Suratul Baqara. Allah anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil'adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi mlioamini, mtakapokopeshana mkopo wa aina yoyote au mtakapofanya biashara ya aina yoyote ambayo ina muda maalum, basi andikishianeni mkataba na andike miongoni mwenu mwandishi kwa uadilifu, na asije akakataa mwandishi kuandika, na andike kama alivyofundishwa na Mwenyezi Mungu. Kuendelea mpaka mwisho wa aya. Mara nyingi tunaposoma Qur'an, ndugu Waislamu, huwa tunavoitafsiri tunaenda moja kwa moja kwenye subject iliyoongelea aya hile. Kwa haraka haraka, subject ya aya hii au madhumuni ya aya hii ni deni na biashara kiujumla. Lazima tuwe makini tunapoisoma Qur'an. Mwenyezi Mungu ametoa aya nyingi kwa angeweza kumaliza miti yote hii na bahari zote kuandika kwenye kitabu hichi cha Qur'an. Kwa hiyo haya machache madogo yaliyoandikwa kwenye Qur'an, basi hata ile wao, hata ile alif lam ina maana yake katika Qur'an. Na tutadabbar tunaposoma Qur'an, tusiende moja kwa moja kwenye lengo ambalo Qur'an kwenye aya hiyo. Kwa hiyo kwa lengo la aya hii, aya hii imeshuka ndani ya mwaka wa kwanza, riwaya zingine mwaka wa pili wa Hijiria. Leo tuko 1444, mwaka wa kwanza au wa pili. Kwa maana Waislamu wengi walikuwa wamehama kutoka Makka kwenda Madina, na tunajua historia iliyokuwa refu kwa Waislamu walipohama kutoka Makka kwenda Madina.
Waliacha mali zao, waliacha kazi zao, wake zao, familia, maisha yao yote waliacha Makka wakielekea Madina, kwa hatuna tulichonao zaidi ya Allah wa rasuluhu. Kwa hiyo walipofika Madina, obviously maisha ya mwanadamu lazima atafute, hawezi kuishi tu pale muda wote, lazima atafute riziki. Kwa hiyo watu wa Madina walikuwepo, kutakuwa kuna mkopo hapa unaendelea, kutakuwa kuna biashara ya namna moja au nyingine inaendelea. Na biashara hiyo sio ya kuwa nimeenda dukani nimenunua bigiji nimeondoka, hiyo haihitaji maandishi yoyote. Ni biashara ambayo nakupa mtaji huu, tutaanza hapa, baada ya mwezi fulani utanilipa hichi, nakupa hichi, tunaenda hichi, miezi 6, mwaka, miaka miwili, mpaka sasa ni yako au ni yangu, au mimi nachukua asilimia kadhaa ya faida. Kwa hiyo ni biashara ambayo ina masharti kidogo, au ni mkopo ambao una masharti kidogo na una muda maalum, ajali musamma, ina muda maalum. Nimekukopesha miezi 6, unilipe ndani ya miezi 6. Na sio kama kulikuwa kuna nia mbaya yote baina ya watu wa Madina na Makka, ila sisi ni binadamu. Katika biashara zetu mtu mmoja anasahau, mtu anafariki, documents zitaongea. Kwa hiyo naweza tukakubaliana nimekukopesha milioni 1 nilipe ndani ya miezi 6. Miezi 6 imefika, kwani miezi 6 vile? Mimi najua miaka miwili. Kwa hiyo tunaweza tukatofautiana kwenye muda na tunaweza tukatofautiana kwenye ile biashara yenyewe au mkopo, thamani yenyewe. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatufundisha hapa kuwa tusiingiliane biashara ya namna hiyo au mkopo wa namna hiyo bila kuwa na mkataba. Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema walyaktub bainakum katibun bil adl, na aandike miongoni mwenu mwandishi kwa uadilifu. Changamoto ya maelekezo haya kwa tunapotaka kuingia biashara ya namna hii au mkopo wa namna hii, lazima apatikane nani? Mwandishi. Na enzi hizo Madina, wangapi walikuwa wanajua kuandika na kusoma? Na hata ukimpata wanayejua kuandika na kusoma, naweza kusema hakusoma kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huenda alisoma kwa Mayahudi, huenda alisoma kwa Manaswara, alisoma kwa dini yoyote ambayo haikuwa ni Uislamu muda huo. Kwa huyu mtu Mwenyezi Mungu anatuambia walyaktub bainakum katibun, hakuspecify kwa katibun huyu awe katibun mu'min, awe na takwa, awe na sifa yoyote ambayo inahusiana na Uislamu. Ni mwandishi kwa maana ya katibun. Sasa ukiangalia sifa ya mwandishi huyu wa kuandika mkopo wa namna hii, wa kuandika biashara ya namna hii, vigezo, terms and conditions zote, mtalipana vipi? Mwandishi huyu kwa dunia ya sasa, mwandishi ambaye unaenda akuandikishie mkataba kuhusu mkopo, kuhusu biashara, si mwingine zaidi ya either mwanasheria, either mfanyabiashara, accountant, finance. Inategemea na biashara yenyewe ndio inaongelewa pale. Biashara hiyo inaweza kuwa ni kujenga jumba, mjengee nyumba ghorofa 10, mwaka wa kwanza nitakulipa hapa, ukifika ghorofa ya 10 nafika hapa, ukianza tofali nafika hapa. Na maisha mkataba huo lazima pia uwe na mhandisi, uwe na engineer. Walyaktub bainakum katibun, aandike mwandishi. Mwandishi muda huo hakusoma kwa Mtume na amesoma kwa nyanja zozote zile ambazo zimemfikisha kuwa mwandishi wa kuweza kuandika. Mwandishi huwa anaweza akawa pia si Muislamu. Kwa hiyo na kwa dunia sasa hivi elimu hiyo tunaiita ni elimu ya sekula, na kwa mujibu wa aya hii hutaweza kutekeleza aya hii, hutaweza kukopeshana kwa mujibu alivyofundisha Mwenyezi Mungu, kwa mujibu wa aya hii bila kupata mwandishi. Sasa mwandishi Muislamu hayupo, ina maisha aya hii isitekelezwe. Lazima apatikane accountant, engineer, mwanasheria yoyote ambaye ana fani yake ya kile tunachotaka kukiandika. Kwa hiyo aya hii inasema apatikane mwandishi, na mwandishi mwenyewe siku hiyo ni labda ni mwanasheria. Mwenyezi Mungu anaendelea kusema wala yaba katibun an yaktub, wala asije akakataa mwanasheria. Siku hizi tuna haki za binadamu za msingi, na wazungu wamesoma mambo mengi. Kwa hata ukiwa wewe huna mwanasheria, basi huwezi ukaenda mahakamani bila lawyer. Una haki yako ya kimsingi ya kitaifa yako Kwa lazima apatikane mwandishi atakaye kuguide na kukuendeleza katika kesi yako, katika lolote unaloenda, kwa asije akakataa mwandishi. Sasa hapa ndio inapotakiwa kutadabbar hili neno linalofuata. Huyu mwandishi ayaktuba kama allamahu Allah, aandike kama alivyofundishwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwaka huo Waislamu waliokuwa hapo hawajui kusoma wala kuandika. Huyo Mungu kaifundisha vipi huu wanasheria wa ujenzi, wa biashara, wa mkopo tunaoendana nao? Kama Mwenyezi Mungu Ar-Rahman allama al-Quran, amesomesha Quran. Lakini hapa tunaambiwa usifanye mkataba wa namna hiyo bila kupatikana mwandishi. Mwandishi huyo hajasoma kwa Mtume. Lakini hapo hapo unaambiwa na huyo mwandishi andike kama alivyosomeshwa na Mwenyezi Mungu. Huyo Yahudi atakayekuandikia mkataba mwaka wa kwanza wa Kiislamu kapata wapi ilmu hii? Na Mwenyezi Mungu anasema kama allamahu Allah. Sasa na Mwenyezi Mungu tunajua kwa yeye ndo katufundisha kila kitu. Kwenye Suratul Baqara aya ya 151 Mwenyezi Mungu anasema wayuallimukum ma lam takunu ta'lamun. Kwenye aya hii ya 282 mwisho kabisa wa aya hii refu kabisa katika msahafu, ndio aya refu kuliko zote kwenye msahafu. Mwenyezi Mungu anasema wattaqullah wa yuallimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Mwenyezi Mungu ndo anayekufundisheni na yeye ndo kila kitu anakijua. Sasa nataka nikufundisha concept moja. Hakuna ilmu yoyote duniani, si ya sekula, si ya dini, ambayo inakosekana mambo mawili. Jambo la kwanza, lazima patikane mwalimu. Bila mwalimu wewe elimu hiyo sijui, huwezi ukajifundisha mwenyewe, ukajisaishia mwenyewe, ukamaki mwenyewe, ukajitilia matiki. Hauna mwalimu, hamna elimu hiyo. Na kila mmoja wetu hapa kasoma kwa mwalimu. Mimi nimesoma kwa mwalimu fulani, mwalimu fulani, kwa mwalimu fulani, mwalimu fulani. Mwisho wa walimu, au nimwite mwalimu mkuu wetu ni nani? Adam alayhi salam. Kwa namna moja au nyingine, ilmu yoyote utakayoisoma itakuwa imepita kwenye ngazi tofauti mpaka kufika kwa baba yetu Adam alayhi salam, na obviously kutoka hapo tena kwenda mbinguni, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua alimfundisha vipi Adam. La pili, kwenye ilmu yoyote ile kuna terminologies ambazo zinatumika, kuna majina au maneno ambayo maneno hayo yako kwenye fani fulani. Kwa mfano kwenye huu mkataba wanasheria, mimi nikikupa mkataba sasa hivi usome wa kukopeshana, nenda benki pale kakope mkopo, taka ule mkataba usome peji zote 72 zile huwezi kufahamu chochote. Lazima upate mwanasheria ambaye yeye atafahamu maneno yaliyoandikwa mule ndani kwa mujibu wa fani ya sheria. Na si kwenye sheria tu, ukienda kwenye hiyo biashara kuna maneno kama liabilities, debtors, creditors. Ukija kwenye engineering, kwenye science, kuna maneno ambayo hayatumiki kwenye lugha ya kawaida ya kila siku, yanatumika kwenye fani fulani. Ukimsikia mtu anaongelea thermodynamics, thrust, bearing, propulsion, akiongea maneno hayo unajua kabisa huyu anaongelea fani fulani. Ili goti ili sisi tunaweza, mimi ukiniuliza mimi na wewe utasema hili goti, lakini ukimuuliza daktari atakwambia kwenye hilo goti, yeye halioni goti, yeye anaona either patella, anaona meniscus, anaona ligament zaidi ya 4 5 nafikiri zipo, wenyewe wanajua wanachokitizama. Kwa hiyo kila fani ina terminologies zake, ina majina ambayo yanatumika specifically kwake. Kwa hiyo na majina haya yanazaliwa kwa mujibu wa technology inavyokuwa, kwa mujibu wa mwenendo wa maisha ya mwanadamu. Miaka 20 iliyopita utaita goti, kwa sababu ya science ilipofika hauwezi tena kulita goti, lazima uspecify, uende chini zaidi, ubreak down hili goti unamaanisha nini? Meniscus, ligament, ligament ya huku, ya kati, ya pembeni. Zote hizi ni advancement ya science inavumbua majina mapya. Sasa nikisema nirudi juu pia kwa majina haya, nirudi kuwa kuna majina haya ambayo tunayo hapa, terminologies zote. Sasa turudi kwenye usuli ya hizi terminology. Kwa majina haya yalizaliwa kwa jina hili. Majina haya matano kwenye goti yametoka kwenye goti, goti limetoka kwenye mguu, mguu umetoka kiwili. Haya majina haya ukiyarudisha pia yamerudi, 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 yamerudi mpaka sehemu ambayo yalikuwepo majina fulani.
Haya majina yakazaa hii kwa mujibu wa utandawazi na teknolojia inavyoenda, kwa mujibu wa mahitaji ya binadamu, tukaona bora tutunge jina jipya, twende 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 twende. Hii ugonjwa tuliokuwa nao COVID-19, miaka 5 iliyopita hatujui hasa kuna kitu kinaitwa coronavirus COVID-19. Kwa sababu ya ugonjwa na research zilizofanywa imebidi iitwe coronavirus disease 2019, COVID-19. Miaka 5 iliyopita ukimwambia kuna mgonjwa unaitwa COVID-19, hatutambui. Kwa hiyo umezaliwa kwa mujibu wa situation na hali za mwanadamu ambazo zinapelekea majina hayo. Kwa hiyo haya majina yote, terminology zote za secular na za dini zilianza sehemu ambayo ni maneno machache. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Baqara hiyo hiyo aya ya 31, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na tulimfundisha Adam majina yote, ai terminology zote utakazoziona duniani zilifundishwa kwa Adam, ambaye kwa upande ni mwalimu mkuu wetu, kwa upande ndio majina yote unayoyaona haya yalitoka kwa Adam alayhi salam. Na ndio hapo unaona kuwa Mwenyezi Mungu ilmu yote unayoiona duniani imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mwaka wa kwanza anafundishwa mtu kuandika mkataba, anaambiwa aandike kama allamahu Allah. Wakati huo huo haijulikani kasoma wapi, toka Adam hiyo imetoka. Wa'allama Adama al-asmaa kulla, hakuna jipya katika dunia hili ambalo halikushushwa moja kwa moja kwa Adam likaenda usuli wake mpaka si lugha si chochote. Inanikumbusha story moja mimi nilipokuwa nasoma chuo kikuu Uingereza. Nilikutana na jamaa wazungu, tunasoma pamoja course tofauti. Huyu mtu huyu alikuwa anasoma course inaitwa environmental science, yani science ya mazingira. Katika kuongea naye akanifahamisha kwa mwisho akaniuliza, hivi wewe umetoka wapi? Maana nikamwambia guess, umetoka Arabuni? Mimi nimetoka Afrika. Afrika eh. Kuna huko nikamwambia nimetoka Tanzania. Tanzania mna Zanzibar pale, mna mlima Kilimanjaro, mna hii. Mimi nikaanza kumfagilia mlima Kilimanjaro. Kwa mlima Kilimanjaro wa kwanza Afrika, wa nne duniani, ni mlima pekee. Sasa yeye kwa sababu anasomea sayansi ya mazingira, akawa ananifundisha yeye sasa kuhusu mlima wangu, japo mimi nimetoka huku huku. Kwa katika kunifahamisha akaongea, mwisho akaniambia neno kwamba mlima Kilimanjaro umegunduliwa mwaka 1889 na Mjerumani ambaye anaitwa Hans Meyer. Nikamwambia la, ndo sayansi ninavyokuambieni eh. Nikamwambia haya, nisikilize na mimi upande wangu. Nikamwambia huo mwaka 1889 kuna Masai wanakaa pembeni ya mlima, kuna Wachaga wanakaa pembeni ya mlima, mlima ambao unaonekana kutoka hata Kenya ukikaa unauona. Basi watu wote wale hawajajua kama huu mlima, aje Mjerumani kutoka Germany atuambie huu ni mlima Kilimanjaro, nyinyi labda mlifikiri kanda mbili. Haiwezekani, hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo hakuna jipya katika dunia hii, kasoro yote alishafundishwa. Hii kutofautisha kwa sisi dini hii sekula, mpaka haya mambo madogo madogo tunaambiwa wamevumbua wao, tumefanywa sisi summun bukmun umyun fahum la yabsirun. Kwa hiyo kila tunachokisoma sasa hivi ni kitukuu cha maneno yale yale machache aliyoshushiwa Nabii Adam mbele ya malaika, na malaika pia hawakuyajua mengine, kwa mujibu wa aya hiyo ya 31 kwenye Suratul Baqara. Kwa hiyo hii tofauti ya kutenganisha sasa hii dini, hii sekula, hili dunia, hii dini yameanzaje? Lengo la sisi kushushwa duniani ni wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sisi tumeshushwa duniani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika kuabudu, lengo kuu ni kuwa sisi ni Abdullah, sisi ni watumwa wa Mwenyezi Mungu. Unapokuwa mtumwa huna muda maalum kwa sasa mtumwa, sasa hivi uko huru. Kwa hiyo asubuhi utakuwa mtumwa, mchana unachukua uhuru wako unaenda. Mtumwa ni 24/7. Wewe ni kazi yako mpaka siku utakayopata uhuru. Na sisi Waislamu tunaamini hatuna uhuru hapa duniani, tumeletwa kama watumwa na mtumwa ni 24/7. Sasa imani yetu inatuambia tunajitahidi kuswali, kuja msikitini, kuja kama hivi kwenye mihadhara tofauti, Tunasahau kuwa tunapotoka hapa hatujamaliza utumwa wetu. Utumwa wako sio kwenye swala tu, unapokuwa njiani, unapokuwa nyumbani, unapokuwa unatafuta riziki, unapokuwa na mkeo, unapokuwa unacheza na mwanao, yote hayo bado wewe uko katika hali ya utumwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa amali zako zote zile pia zina count mbele ya Mwenyezi Mungu. Kilugha, mtu anapokuwa anaabudu anaitwa abidun na mtumwa anaitwa abdun. Sisi mchanganyiko wote huu umekuja baina ya kutofautisha. Sasa unapokuwa abidun, yani wewe unapokuwa unaswali, unapokuwa umefunga, uko Makka, uko wapi, pale tu wewe ndio unafanya amali kwa ajili ya akhira yako. Unapotoka kwenye state ya abidun, unapokuwa abdun, sasa wewe tena kila unachokifanya wewe ni dunia yako hiyo, unapoteza muda wako, hamna chochote utakachopata, wala kwa Mungu huna chochote, unapoteza kila kitu unapokuwa mtumwa. Tuna haya mawili ni sawa sawa. Sasa hii abidun na abdun imekuja mpaka imezaa neno la kuwa hii ni dini, hii ni dunia. Napocheza na mwanangu, mtu anapokuwa eti ndo kawa shekhe sana, basi hachezi na mwanaye. Hii mambo ya dunia haya. Hii abdun, usisahau, wala tansa nasibaka mina dunya, usisahau upande wako wa dunia. Kwa hiyo mchanganyiko mzima huo imekuja, tunapotofautisha abidun na abdun, tunaweka ni vitu viwili tofauti, wakati ni jambo ni hilo hilo. Kuna muda wa kuwa abidun na kuna muda wa kuwa abdun. Swali utakavyoswali lazima ukakae na mkeo mwisho wa siku, lazima ukae na wanao, lazima ufanye discussion ambazo zinaendelea kwenye maisha yako. Kwa concept nzima hii tumeibadilisha kwa dini na dunia, sio secular na nini tena, imekuwa dini na dunia. Lakini hamna ilmu zote na mambo yote tunayofanya 24 hours za maisha yako zote ni za Mwenyezi Mungu. Hii concept imekuja juzi juzi tu hapa karne ya 17. Changamoto kubwa ilitokea kwa upande wa wenzetu, upande wa pili, kiasi cha kuwa wakatenganisha kanisa na ilmu ya sekula. Watu ambao walikuwa wanaleta maoni ambayo ya kisayansi, hata hao kina Albert Einstein, kina Newton, wote Isaac Newton, wote hawa walipoleta ideology ambazo zinaendana na zinatengana na Biblia na mambo mengine na vitabu vingine, ukaonekana nyinyi hamfai, mnaleta sayansi hapa mbele ya dini. Kwa hiyo ikaanza kutenganishwa polepole, kwa huyu siye mwabudu, huyu sio Muislamu, huyu sio hivi, huyu sio vile, kwa sababu ya sayansi yake. Tofauti na Qur'ani yetu inavyotuambia kwa awalam yasiru ila al-ardi fayanzuru kaifa bada Allahu al-khalqa thumma yu'id. Qur'ani sisi inatupa challenge kwa nendeni mkaangalie Mwenyezi Mungu alivyoumba, msikae tu kuamini, nendeni. Sasa utaenda kuangalia Mwenyezi Mungu alivyoumba bila kutumia science, na hiyo ni challenge ya Qur'an. Hii Qur'an iko kwa ajili ya ulil albab, ina fi dhalika laayatin liqaumi yatafakkarun, wenye akili ndio watumie hii Qur'an. Sasa kwa upande wa wenzetu, kila aliyeleta challenge ambayo nyinyi dini inasema hivi, lakini sayansi inatuambia hivi, ikiwa tofauti, huyu hafai. Kwa hii maradhi haya yamekuja mpaka kwa Islam, kwa sekula ni sekula na dini ni dini, na inaturudisha nyuma sisi Waislamu kama umma. Kutenganisha hiyo inapeleka mpaka watu wengine wanafanya kazi nzuri, wanapata ajira nzuri, wanakuwa profesa wa science, anakuwa profesa wa PhD kwenye jambo fulani, lakini mimi sijamfanyia Mwenyezi Mungu jambo lolote. Basi naenda akirudi dini huko, wewe mtu wa kazini bwana, usije huko, usije kwenye mhadhara bwana, wewe PhD yako ya science huko haitusaidii. Inaenda mpaka yule mtu tena anafika miaka 60, basi kashastaafu, anaanza kutafuta msikiti aje kusafisha, aanze kutafuta akhira yake. No, haya mambo yanaweza yakaenda sambamba. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, na kazi ni moja ya ibada. Kazi ni ibada. Mwenyezi Mungu anatuambia wallahu khalaqakum wama ta'malun, Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyinyi na hayo mnayoyafanya. Hayo mnayoyafanya pia Mwenyezi Mungu ameomba. Kwa kazi yako ni miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuumbia. Alkasib Habibullah, mfanya kazi ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Lazima tufanye kazi, tuache kuweka kisingizio kwa ninapokuwa kazini sifanyi dini yangu, na ninapokuwa kwenye dini sitakiwi nifanye kazi. Haya yote yanaendana.
Kazi ni ibada, kama ilivyokuwa ilmu kwa mwanasheria wa kuandika mkataba wa mkopo kafundishwa na Mwenyezi Mungu, basi na kazi sasa atakuwaje mwanasheria kwa ilmu kafundishwa na Mungu, ila kazi atakayofanya si ya Mungu? Haiwezekani. Kwa hiyo na hii pia kuna hadithi moja ilimkuta Sa'd ibn Mu'adh, alikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akasalimiana naye. Baada ya kusalimiana naye, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mikono yake unaweza kusema imejaa sugu, imekomaa, mikono ya kiume yani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, hii mikono vipi? Unaumwa, una tatizo, kuna nini imefanyika kwenye mikono yako? Akamwambia, ya Rasulullah, mimi nalima, kazi yangu mimi ni mkulima, na jembe ninalolitumia ndio linanifanya yote haya masugu yote haya kutokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya nini? Akamshumu mikono yake yote miwili, akaichukua mikono yake akaishumu. Yule Saad ibn Muadh akashangaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anashumu mikono yangu. Hajamwambia, lakini fikra zake yeye ni kwa ya Rasulullah, yani sisi sote hapa tuko kwa ajili ya kushumu mkono wako wewe, unashumu mkono huu mchafu umejaa sugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza, ananyanyua kichwa chake anamwambia, huma yadani yuhibbuhum Allah, au kama qala, haya mikono miwili ndio mikono inayopendwa na Mwenyezi Mungu. Hakumshumu shekhe wa zama hizo, alishumiwa mkulima, mkono mbaya umechoka kwa kazi. Kwa zama hizi labda umejaa grisi, umejaa mambo kibao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashumu mkono ule, sio kwa sababu kafanya qiyamul layl miaka yote hiyo au anafunga siku zote, kwa sababu ya kazi. Kazi imemfanya mpaka mkono wake. Kwa hiyo kazi ni ibada. Isingelikuwa ibada, Mtume angeikataza pale pale. Nini mikono, hata huwezi kusalimiana na Waislamu wenzako. Kwa hiyo kazi ni ibada, tusitenganishe vitu hivi. Kazi na dini ni kitu kimoja. Sasa tunakuja basi, ni kazi gani tufanye? Ni ilmu gani basi tusome? Maana kazi bila ilmu haiendi. Kwa hiyo ilmu na kazi zinaenda sambamba. Ni ilmu gani basi tusome? Again, Mwenyezi Mungu anatuambia katika Suratul Isra, wa idha an'amna 'ala al-insan a'rad wa na'a bijanibihi wa idha massahu ash-sharru kana ya'usa. Anapopata neema mwanadamu a'rad, yani ana ignore, anadharau, anapuuzia. Wanaa bijanibi, wanaa bijanibi, yani kitendo. Anapopewa neema mwanadamu anaona hii ni jasho langu mimi, ni uhodari wangu mimi. Mimi nimesoma bwana, mimi na masters na PhD. Mungu nini bwana? Ndio binadamu tunavyofanya. Ile neema yake anaona ni jitihada yake, kapambana, kakesha usiku kucha kupata maksi hizi, sio kama Mungu kamsaidia chochote. Wa idha massahu sharru kana yausa, na anapokutwa na jambo baya sasa la shari, kana yausa, anakuwa amenyong'onyea, ana huzuni, anavunjika moyo, anaona kwa sasa hili Mwenyezi Mungu sijui kanitakia nini, navomwabudu vyote hivi hivi, swala zote hizi mimi naacha samaki pale, naacha kazi, naacha hivi, naenda kuswali, basi hanionee huruma. Kwa hiyo kwenye neema ni juhudi yake, kwenye shari Mwenyezi Mungu siku hizi imekuwa tabu siku hizi, yaani swala zote hizi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema, unaanza kufikiria kwa juhudi yako ndio inakupa neema, na Mwenyezi Mungu tuna mikosi ndio inakupa shari. Na subhanallah, Mwenyezi Mungu uzuri wa lugha aliyoitumia hapa, amejihusisha na neema ila kajitoa kwenye shari. Mwenyezi Mungu anasema idha an'amna 'ala al-insani, kilugha hapa fa'il ni nani? Fa'il ni Mwenyezi Mungu. Wa idha an'amna 'ala al-insani, wa idha an'amna 'ala al-insani a'rad, yani mimi ndo fa'il, yani Mwenyezi Mungu ndo fa'il, yeye ndo anaileta ile neema. Lakini wa idha massahu sharru, na atakapokutwa na shari, fa'il hapa ni ile shari yenyewe. Wa idha massahu sharru, kwa fa'il ni shari. Mwenyezi Mungu hajiweka sambamba na neema, lakini hajajiweka sambamba na shari. Sisi tunaamini Waislamu kwa shari na neema zote zinatoka kwa Mwenyezi Mungu. Ndio maana katika nguzo ya sita ya imani, wa bil qadri khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, ni kuamini kwa kadari ya Mwenyezi Mungu, iwe nzuri iwe mbaya, imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mambo mengine yanatokea sometimes tunaona hili ni zuri, kumbe baya. Unaweza ukaona wewe ni neema, kumbe ni shari, Mwenyezi Mungu akupe mtihani. Na unaweza ukaona hii ni shari, Mwenyezi Mungu anifanya mabalaa gani haya, lakini kumbe ni neema kwako. Kwa maana katika Suratul Baqara pia Mwenyezi Mungu anatuambia wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum. Unaweza ukapenda kitu kumbe ni shari kwenu, na unaweza ukachukia jambo kumbe ni kheri kwenu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya inayofuata, qul kullun ya'malu ala shakilatihi. Na hapa ni patamu sana kwa mujibu wa mada hii nzima. Waambie kila mmoja wao ajaribu kufanyia kazi shakilatihi, mambo yake, yani concentrate na mambo yako wewe, usiangalie ya mwenzio. Neno lilotumika hapa ni shakila. Shakila tafsiri yake ni form au shape, yani ni kama umefinyanga kitu hivi, kile kitu sasa ndo shakila, kina shakili ile. Kwa hiyo shakila kwa lugha nyingine kwa sisi mwanadamu inaweza kuwa ni tabia zako, ni personality yako, kipaji chako, strength ya nguvu zako, mapungufu yako, weakness zako. Hizi zote zinaingia kwenye neno shakila. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatuambia kullu ya'malu ala shakilati, kuanzia maumbile yako, kila mmoja a concentrate na nini? Shakila yake. Concentrate na mambo yako na juhudi zako na kipaji chako. Sasa ukitizama mtiririko wa aya hizi mbili, huku kampa neema na kaiongelea shari, afu kila mmoja afanyie kazi shakila yake. Ukiangalia Qur'an kwa ufasaha ule naosema, kwa usiangalie tu point aliyosema, angalia kwa nini kaeka maneno haya hivi alivyoweka. Na kitu kingine pia, hii neno shakila ameliwekea taa marbuto hapa, kwa ni jambo very specific, kila mmoja ana shakila yake. Kwa lugha nyingine, ukichanganya aya hizi mbili, kila mwanadamu ana neema zake na ana shari zake. Kila mmoja wetu apambane na shakila yake. Kila mmoja wetu ana fursa zake, ana riski zake, ana mkewe kaandikiwa, ana kila kitu, kheri na shari zote zimeshaandikwa. Sasa wewe jidanganye, mtizame kheri ya yule ukasema na mimi niipate, utaumia ndugu yangu. Kila mmoja ana kheri yake, kila mmoja ana fursa alizoandikiwa na Mwenyezi Mungu, kila mmoja ana shari na changamoto alizoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Fursa zako wewe haziwezi kufanana na fursa zake yeye. Yeye labda anaweza akawa injinia, akaja kutokea kuwa injinia mzuri kabisa. Wewe ukaona lakini mtoto wa fulani kawa injinia na mwanangu inshallah awe injinia. Atakuwa injinia, atapata tabu maisha yake yote. Umeiga. Fata kipaji chako. Wewe umezaliwa unapenda hesabu, fata hesabu ndugu yangu. Wewe umezaliwa una sauti nzuri, usitafute mengine, nenda kwenye sauti yako. Soma Qurani, ingia kwenye tajwidi kama Sheikh Hassan hapa. Hakutafuta mambo mengine pale. Fiki ipo najua imetulia, lakini sauti ndo kaenda zaidi. Kwa kipaji chake ni sauti na kumtafuta sauti. Sasa wewe umeandikiwa una kipaji cha kuweza kufanya vitu kwa mkono wako. Usililie kusoma. Usililie. Wewe umeandikiwa mkulima, fani yako hiyo usione aibu nayo. Kullu ya'malu ala shakilatihi, fanyia kazi kipaji chako. Na siku hizi wengine ndo Mwenyezi Mungu atulinde na maradhi haya, fursa za mwingine inakuwa changamoto ya mwingine. Yani mwenzangu kapata fursa, mashallah, akawa injinia mzuri, kama hivi mfano nijitolee mfano mimi nishakuwa nimepata fursa ya kuwa mhadhara, imekuwa changamoto kwa mwingine. Kwa mwingine anaona yule fulani kawa injinia, hatutalala mjini, ishakuwa tabu bwana. Yule anapata. Acha hasad, maradhi magumu nana kurudia wewe mwenyewe. Kullu ya'malu ala shakilati, kila mtu afanye kile kipaji ambacho Mwenyezi Mungu akujalia msemaji, kama msemaji. Wewe Mwenyezi Mungu akufanyia mtendaji, kama mtendaji. Hatuwezi wote Tukawa mainjinia. Sasa tukiumwa hata tutibu nani? Wote sasa hivi tujalie ndio tumekuwa mashehe. Hizi kamera zinazoturekodi ndio zimefanya ikhtilafu sasa hivi. Anatakiwa fundi umeme, anatakiwa mtu wa electronics. Haya wote ndio mashehe. Kullu ya'malu ala Mwenyezi Mungu ameweka balance ya kuwa fursa za huyu si za huyu, neema za huyu si za huyu. Kila mtu afanyie kazi neema aliyoandikiwa na Mwenyezi Mungu na atatue changamoto alizoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kuna watu mimi najua si mmoja si wawili. Kuna mtu labda anafuga ng'ombe, anaanzisha bucha yake, kaanzisha biashara yake ya bucha, maskini kaeka milioni 10, 15 mtaji wake, kakopa, kaanza. Mwenyezi Mungu anampa riziki. Wewe kaige, tafuta hiyo milioni 15 kaeke naye bucha. Fanya kwa mujibu wa kipaji chako. Unaweza wewe bucha, unaweza. Usipige tu hesabu, kilo ngapi, steak ngapi, fillet, ayaya, jamaa anapata milioni 5 yule kwa mwezi, mimi milioni 5 inanitosha. Kajaribu, watakufa kila siku ng'ombe pale upate chochote. Usiige, fanya kwa mujibu wa kipaji chako. Kwa hali kadhalika hiyo itupe sisi utulizo katika moyo. Alafu Mwenyezi Mungu anaendelea kwa kusema katika sura nyingine, Suratul Lail, Mwenyezi Mungu anasema inna sa'yakum la shatta, hakika juhudi zenu zitaleta matunda tofauti. Huyu anaweza akalima mpunga hapa akatoa gunia 10 za mchele. Wewe ukalima mpunga hapo hapo usitoe hata gunia moja, na wadudu wakaja wakaacha shamba la yule wakaja. Inna sa'yakum la shatta, kila mtu juhudi zake zitalipwa tofauti atakavyolipwa yule. Usiseme mimi nikisoma masaa mawili, yule fulani hata kwenye shule anasoma yeye masaa mawili tu anapasi, na mimi nitasoma masaa mawili nitapasi. Kuna mtu anakesha usiku mzima hapasi, kuna mtu anachezesha watu wote darasani lakini yeye ndo anapasi. Kila mmoja ana shakila yake, kila mmoja ana fursa zake, ana kipaji chake, ana neema zake. Wala usijidanganye kuliga neema za watu. Wewe concentrate, Mwenyezi Mungu kanipa kipaji gani mimi, na hichi kipaji ndio nitakifanyia kazi. Mwenyezi Mungu anamalizia katika aya hiyo kwa kusema farabbukum a'lamu biman huwa ahda sabila, Mola wenu ndo anajua nani aliongoka zaidi kwenye njia. Katika hizi shakila, fursa mnazoziona, shari mnazoziona na maumbile yako ulivyoyaona, hamna mtu wewe unaweza ukamwona fulani anapata, Mwenyezi Mungu anajua nani anaweza kuwa kampa hichi kamkosesha hichi. Kwa tuweke nyoyo zetu na nyoyo zetu kwa utulivu, tusitizame ya watu. Fa rabbukum a'lamu biman huwa ahda sabil, na hajasema ahda sabili kwa kuna njia moja tu. Kwa ukitaka uongoke wewe fata njia hii. Nasema sabila kwa maana kila mmoja ana njia yake, kila mmoja ana mafanikio yake. Mafanikio ya huyu hayawezi kuna mtu anaweza hapa sasa hivi kuna mtu labda anaota anatamani siku moja awe bosi kazini. Kuna mwingine anatamani ile akipata kuuza tiketi tu alhamdulillah kashashukuru. Kuna mtu anatamani kuwa baharia tu, kuna mwingine anatamani kuwa kapteni. Kila mmoja ana neema zake, kila mmoja ana shari zake. Wote tu concentrate kwenye shari zetu na neema zetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu biman huwa ahda sabila. Mwenyezi Mungu ndo anajua nani mwenye mafanikio katika hilo. Sasa ukishakijua kipaji chako ndio ushamaliza kazi. Kazi haijaisha. Huwezi kusema mimi Mwenyezi Mungu kanipa sauti hiyo, hata nikiongea tu sauti nzuri, ndio ushamaliza kazi. Kuna jitihada lazima uweke ndani na kipaji chako. Talent bila kazi useless. Wewe umejaliwa talent, ni mchezaji mzuri wa mpira mashallah toka udogoni, lakini ufanye mazoezi, huna pumzi, huna talent yako useless. Lazima uweke jitihada. Wewe umejaliwa mahesabu toka udogoni, kwa ukimuuliza 2000 shingapi shingapi, imebaki shingapi, imebaki 700. Wewe mpaka utoe calculator huko. Talent anayo, jitihada ipo. Kwa lazima tuweke jitihada. Vijana ni lazima tuweke jitihada katika kazi zetu pamoja na elimu yetu. Vijana wa siku hizi, nilisema hili jambo, tumejilemaza sana. Vijana Said, kuna vijana mimi nawajua wengine, Siwezi kutaja majina, lakini toka asubuhi anacheza gemu na yeye PlayStation hizi. Alokuwa hana anaweza kaenda kalipa sehemu, na sio kwa kuwabania riski wanaokodisha hizi sehemu, lakini toka asubuhi mpaka jioni wewe game tu game, na wewe una fani gani kwenye maisha yako wewe? Halafu kutoka hapo akirudi nyumbani ndio internet sasa imetulia, watu wa makazini washatulia, movie mpaka alfajiri. Yaani kichwa kinamuuma kwa mambo ambayo hayaleti tija yoyote. Sio hakiumuumi kichwa kwa changamoto, kwa kuna kitu changamoto imenichukua mimi kimaarifa, nimeumiza kichwa mpaka kichwa kimeuma. Yeye kichwa kinamuuma kwa kupoteza muda. Si siku moja, mwezi mzima. Kama likizo anapata ndo likizo mwezi mzima, asubuhi game, huwe analala saa ngapi, anakula saa ngapi. Saidina Ali ibn Abi Talib alishawahi kusema, man istawa yaumahu fahuwa maghbunun, mtu ambaye siku zake mbili zinafanana, huyu amepoteza, huyu amepata hasara. Kwa hii maghbunun ukitafsiri kizungu ni stupid, huyu ni mjinga kabisa. Yaani wewe jana yako na leo sawa sawa. Leo tunaanza Muharram, kijana wa Kiislamu inafika Ramadhan, tuseme ujipe miezi 9 hii, kwa hakuna aya uliohifadhi zaidi. Yaani ukiitizama ile Ramadhan, Abubakar huyu wa Ramadhan na Abubakar wa Muharram, akili yake iko vile vile, alichokihifadhi ni kile kile, hajawahi kusoma jambo lolote, moyo wake uko vile vile, maarifa yake, kazi anayoifanya iko pale pale. Umepotea miezi 9 hii, umeipoteza kwenye maisha yako, huna lolote jipya uliojiongezea katika maisha yako. Maana siku hizi japo hata mvi basi izidi, wewe umezidisha kilo tu kwenye uzito wako, hamna chochote ulichofanya, umepoteza, kwa maneno ya Saidina Ali. Kwa hiyo kijana wa Kiislamu lazima uwe na malengo. Mimi leo niko hapa, kesho niko wapi? Wala usiweke malengo kwa nitakuwa huyo rais. Alianza kama huku huku, mkuu wa wilaya, mkuu wa umoja wa vijana, kaenda kafika rais. Sisi vijana wa siku hizi tunaweka malengo makubwa, ile akili ikifikiria yale malengo tu ishachoka. Yaani da, ukifikiria form 6 uko darasa la kwanza ushachoka. Yaani mimi darasa la kwanza form 6 nafika leo, basi tena. Lakini darasa la pili wapi? Umefika la pili, la tatu wapi? La tatu, la nne wapi? La saba, pa form 6 hapo. Tunajiwekea malengo. It's good ku aim huko mbali, lakini Mwenyezi kuna na Mungu, kuna neema za Mungu. Kwa hiyo sisi tujitahidi tufanye hii kesho yangu iwe bora, kesho yangu iwe bora, kesho yangu iwe bora. Tunapoboresha kesho zetu, umefika mwaka mmoja, miezi miwili, Abu wa mwezi wa pili si Abu wa mwezi wa kwanza. Inaweza kuwa si kimaslahi, si kiafya, kiakili, kielimu, kifuraha pia. Leo unaishi na shida, una marafiki wabovu, kila saa wanakutia kwenye majanga tu. Basi kila siku wewe moyo wako unaumia tu. Lazima ifike kipindi ambao marafiki hawa basi, Abu wa jana si Abu wa leo. Na mimi najitolea mfano mimi, lakini kila mtu hapa anatakiwa aishi na maisha hayo kwa jitathmini. Mimi binafsi naji-audit kwa leo 1444 au leo 2022, kesho 2023, hivi nimekuwa nini mimi katika kielimu, katika kikazi? Nimejuana na wangapi wenye tija na maisha yangu sasa hivi? Nimejuana na mashehe wangapi, maprofesa wangapi, au najuana na watu wangapi ambao wana marafiki wakubwa na hivi na hivi. Unajitathmini kwa mimi leo sasa hivi alhamdulillah nafika na mikono yangu inafika kwa fulani pia. Na hiyo pia ni success katika maisha yako. Lakini wewe hujui mtu mpya, kazi yako kujua movie mpya tu, hiyo umepoteza. Baba yako atajitahidi kupigia mabosi wote anaowajua, basi kazi upate kwa mentality hii. Na mzazi ajiulize sometime, huyu unaenda kumuombea kazi ukachuna sura yako kumuombea kazi, yeye anataka hiyo kazi? Uona mwacha nyumbani kakaa tu kalala usiku, na wazazi wengine, vipi ushakula? Akula basi, pause mara moja. Mwanao ana miaka 20 unamwambia hivyo? Ndio kijana huyu ambaye kesho miaka 20 30 itakayokuja wao ndio watakuwa viongozi hapa. Mnatuachia ugomvi kwenye kibla, mnatuachia ugomvi kwenye maisha yetu, kwa tunajenga vijana ambao hawana Msingi wowote, si wa elimu ya dini, si wa elimu ya secular. Kwa hiyo vijana ni lazima tuwe na malengo, na malengo hayafikiwi hivi hivi. Malengo lazima uweke jitihada, na wallahi ukiweka jitihada kwenye maisha yako, kwenye malengo yako, Allah hakuachi. Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Najm, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, na mwanadamu hakuna chochote atakachojivunia isipokuwa kile alichokihangaikia, kile ambacho aliweka jitihada. Na ni kweli sometimes tunaweka jitihada sehemu nyingine, jitihada unajitahidi, kama kazini umefanya kazi bosi haoni, unaenda mapema kila siku lawama, lakini mimi najitahidi, lakini fulani haoni, na jitihada zote zinazofanya basi. Mwenyezi Mungu anatuambia wa anna sa'yahu sawfa yura, hiyo jitihada unayoifanya saufa yura, utakuja kuiona, yani utakuja kulipwa tu. Saufa kwa maana kama si leo, kesho, kama si kesho, mwakani, kama si wewe mwanao, lakini utakuja kulipwa tu. Tufanye jitihada, na jitihada italeta matunda kwenye maisha yetu, kwenye elimu yako, kwenye maisha yetu, kwenye biashara zako na kila sehemu. Tatizo kikubwa ambacho tunayo sisi vijana au binadamu kiujumla, binadamu sisi ni watu ambao tunaangalia matokeo, hatu concentrate sana kwenye jitihada. Sisi tunaangalia matokeo tu moja kwa moja, result inasemaje. Ndio maana ukimwambia mtu ukitaka kuwa shekhe unatakiwa yeye ile huku hataki kule, yeye anataka kishatizama video mbili tu YouTube kashakuwa shekhe. Kwa sababu gani? Anataka matokeo. Ile ngazi ya kuipanda kufika kwenye yale matokeo hatuitaki sisi wanadamu. Ukimwambia mtu ukitaka kuwa engineer ufanye 1, 2, 3. Kwa nini vijana wengi siku hizi form 6 tukaacha shule? Anatafuta kozi ya miezi miwili aanze kazi. Hiyo 200,000 100,000 utakayoipata kazini kwa diploma yako, bora ungevumilia degree miaka mitatu, utakuja kupata milioni 1 ambayo endelevu, utakuja kupata hichi ambacho endelevu. Tuna ignore kuweka effort kwa nia ya kupata matokeo. Na sisi binadamu ndio tulivyo, tuna concentrate sana kwenye results, hatuangalii jitihada. Nikupeni mfano tu mmoja au miwili. Unapoleta CV yako kwenye kazi, mimi ndo nipo pale au mtu yoyote manager wa pale anaangalia ile CV. Wewe kwanza mwandikaji ile CV huweki jitihada, wewe unaweka matokeo tu. Nilienda chuo fulani nikapasi A B C A A A, ukaweka zote zile za uongo na kweli. Nikaenda kufanya kazi sehemu fulani, walinichagua kwa mimi ndo manager mkuu pale, matokeo yote hayo. Lakini ni kweli hakuna mtu anaweza kwenda akasema mimi nilisoma form 6 shule fulani, maksi zangu nimefeli, lakini kiukweli nilikuwa silali mimi nasoma. Yaani ule mtihani ule wa mwisho ule mimi nilikesha, lakini ndio hivyo, bahati mbaya. Hakuna mtu atakayeandika jitihada, mtu anaandika matokeo. Uje kazini, bwana, ofisi inafunguliwa saa 11 alfajiri, wewe siku hiyo umefungua saa 12, utaadhibiwa uadhibiwi? Utaadhibiwa. Kwa hakuna mtu ataangalia kwa macho ya kibinadamu, utaadhibiwa na utaona umeonewa. Ila labda siku hiyo ilinyesha mvua, umepata bodaboda pancha, umejitahidi sana wewe kujaribu kufika kufungua ofisi, huku bodaboda pancha, duka kama tuna trafiki ya pika pembeni, sasa labda imekugharimu zaidi ya ile inayokugharimu kawaida, na ukafika pale saa 12 kwa unastahiki pongezi kwa aliyokukuta barabarani, lakini bosi uko hivi saa 12, huwezi kulaumu. Sisi binadamu tunaangalia matokeo, hatuangalii jitihada. Ila kwa Mungu ile jitihada yako haijapotea, wala usivunjike moyo, jitihada yako utaikuta tu, kama si leo kesho. Nikupeni mfano mwingine. Juzi hapa ligi yetu Tanzania imeisha, tunajua bingwa nani. Sasa wewe ukikaa kama shabiki wa Simba au Simba ukasema Yanga kachukua, lakini Simba bwana wamepiga mpira bwana. Hayo maneno ya kwenye magazeti tena. Yanga kachukua, matokeo ni nani? Bingwa kachukua. Wewe hayo uliojitahidi huko, sisi binadamu hatujali tena bingwa nani tunaangalia. Kwa hiyo sisi binadamu tusivunjike moyo kwa jitihada zetu.
Najua tunapenda kuona matokeo, lakini matokeo yasipotokea, mithali wewe umeweka jitihada, Mwenyezi Mungu atakulipa jitihada yako, wala usivunjike moyo. Vile vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika aya inayofuata, thumma yujzahu jazaa al-awfa, kisha tutamlipa mwenye jitihada hizi jazaa al-awfa, malipo ya kikamilifu. Hili jambo lingine la kuangalia. Hakusema jazaa al-husna kwa maana si kila jitihada utalipwa mema, utalipwa kikamilifu kwa mujibu wa nia ya jitihada yako. Kuna watu wengine makazini wao hata hawana jitihada yoyote, wao kazi yao mdomo tu, au wapambe tunawaita wengine, anaenda hivi hivi, wewe umefanya kazi, yeye kachukua mdomo, umeona pale, basi pale tumefanya, tumejitahidi, imemaliza bwana, sifa kachukua yeye, jitihada umefanya yeye. Wala usiwe na wasiwasi, Mwenyezi Mungu yupo. Thumma yujzahu aljazaa alawfa, utalipwa malipo ya kikamilifu, sio mazuri. Kwa wewe ukiweka jitihada ya kinafiki leo utaona kwa macho ya kibinadamu nimepata, nimepata, wallahi utaporomoka kama jiwe. Mwenyezi Mungu atakuja tu. Na wewe ambaye unaona da matokeo ndo kachukua yule, jitihada nimefanya mimi, usiwe na wasiwasi na sifa za mwanadamu. Wewe ukishafanya sema Allahumma shahad, nimefanya. Mwenyezi Mungu umeona, na wewe wala haina haja kusema. Mwenyezi Mungu anajua kila kitu. Walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma yuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, tunakujua kuliko wewe mshipa wa fahamu wako. Kwa Mwenyezi Mungu kashajua mazuri yote unayofanya kabla hata wewe hujaanza kukaa kwenye mswala ukajisifia kwa Mwenyezi Mungu umeona pale, umeona lakini fulani alivyonifanyia, Mwenyezi Mungu nilipie. Haina haja. Thumma yujzahu aljazaa al-awfa, utalipwa. Kama umeweka jitihada mbaya utalipwa, ukiweka jitihada nzuri utalipwa kikamilifu, na usipoweka jitihada pia utalipwa kikamilifu. Kwenye dola ya Marekani, ile sura ya mbele pale ni ya mmoja wa waanzilishi wa Marekani, katika walioandika mkataba wa ile katiba ya Marekani ya mwanzo, rais wa mwanzo anaitwa Benjamin Franklin. Benjamin Franklin alisema, if you fail to plan then you plan to fail. Yani wewe ukishindwa kujiandaa basi umejiandaa kufeli, yani umejiandaa kushindwa. Kwa wewe kukaa pia bila kuweka jitihada, wewe la ilaha ula wala ilaha ula, hauko huku hauko, hufanyi mazuri kazini kwa kujitolea wala hufanyi mabaya, wewe upo tu. Leo alhamdulillah siku imeisha salama, mwisho wa mwezi imefika, mshahara wangu umeingia, mimi nipo tu, kazi yangu. Mtu anaiba pale, hainihusu mimi, nimeajiriwa hili bwana. Haufanyi jitihada yoyote, nayo pia utalipwa. Utakaa miaka 10 pale, wanaongeza wenzio mishahara, wewe huna chochote unachokipata. Utakaa na kiduka chako hapa, mimi hichi kinanitosha, basi utalipwa hicho hicho kinachokutosha. Mwenzako upande wa pili anafyatua tu maduka, kafungua leo Ilala, kesho Kigamboni, kesho kutwa Kibada, kesho kutwa. Wewe kaa hapo hapo, na if you fail to plan then you are planning to fail. Ukishindwa ukifeli kujiandaa, basi wewe umejiandaa kufeli. Kwa kuto kujiandaa pia, thumma yujzahu aljazaa alawfa, utakuja kulipwa kikamilifu. Jambo lingine ni nukta nyingine niitoe kwa an Aisha radhiallahu anha qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bibi yetu Bibi Aisha alipokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam inayosema, inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutkinahu, Mwenyezi Mungu anampenda mja ambaye anapofanya kazi, sio anapofanya ibada, anapofanya kazi, an yutkinahu, anaifanya kwa perfection, anaifanya kwa uzuri, kwa maboresho. Unapotumwa kwa wewe kaendeshe kitu fulani, mimi si limradi niendeshe, kwani kupaki gari unaweza ukasema huyu kapaki, lakini huyu jamaa dereva, au sio? Huyu jamaa kapaki na huyu dereva, huyu kapaki ile mradi limekaa tu pale, lakini huyu dereva kaeka matairi akaeka sawa, wewe umepaki tairi umeziacha hivi hivi. Idha amila ahadukum amalan an yutkinahu, ifanye kwa boresho. Utakaa hapo na jitihada zako bila kuboresha, utapata malipo ambayo hayaendani na kazi yako. Kuna story moja, kuna watu wawili walisoma Masomo sawa sawa, wakaenda kufanya kazi, wote wawili wakakubaliwa, wameanza sawa, mmoja hivi mmoja hivi, mmoja mwanaume mmoja mwanamke. Na katika kazi zao wote wanafanya vile vile, wamesoma chuo kile kile, wamepasi kile kile. Baada ya miaka kadhaa, yule mwanamke akanyanyuliwa cheo, akaongezwa mshahara, akafanywa manager. Baada ya miaka kadhaa akanyanyuliwa tena, akawekwa tena manager. Yule aliyoanza naye kazi huu mwaka wa tatu, yeye bado yuko pale pale, mwenzie anapandishwa cheo tu. Zinaanza majungu. Yanaanza majungu, bosi yule hujui, anampendelea yule, yule hivi, yule hivi, yule hivi. Tumesoma wote unajua. Tena mimi darasani nilikuwa namfundisha yule. Yupo tu pale kakaa tu. Haya, bosi akasikia yale maneno. Sema hamna tabu. Njoo. Manake nimesikia hivi hivi. Basi sawa. Sasa mimi nataka nikutume. Ile kampuni ilikuwa ni kampuni ya vyakula. Kwa wanauzauza mavyakula tofauti. Akamtuma, naomba nenda sokoni kanitizamie tikiti shilingi ngapi. Yule bwana akaenda sokoni. Baada ya dakika 10 karudi, hajachelewa karudi. Bwana, tikiti wanauza tikiti moja 5,000. Okay, ndio hilo tu uliloona. Subiri, kaa hapa hapa. Akaitwa yule dada. Samani, nenda sokoni. Wewe umeenda soko gani? Nimeenda soko fulani. Nenda soko fulani kaniangalizie tikiti shilingi ngapi. Yule bwana alivyoenda, yule dada alivyoenda sokoni kakaa zaidi ya saa zima kule. Huyu bwana huko anaona, umenituma dakika 10 tu nisharudi. Huyu saa zima hajarudi. Unampendelea tu. Yule dada alivyorudi akamwambia, "Hey, umekuta nini huko?" Akamwambia pale tikiti moja shilingi 5,000. Lakini tukinunua mengi yule bwana akatuambia anaweza akatuuzia mpaka 4,000. Nimepiga hesabu pale, yeye ana matikiti karibia 250. Kwa kama tunataka kununua sasa hivi, sisi tunaweza tukanunua kwa 4,000, 250, faida yetu itakuwa kiasi fulani kama tutauza hapa kwenye kampuni. Na pia ukitaka kupata kwa urahisi zaidi, yule bwana shamba lake liko sehemu fulani. Kwa sisi yeye tunaweza tukanunua shamba kwa 3,000, tukaokoa 1,000 nyingine, na sisi magari tunayo. Halafu kwenye soko lile nimetizama kote pale, usijisumbue bosi, yule ndo anayeuza rahisi, wale wengine hawauzi rahisi. Halafu matikiti yake nimeyapasua na nimeonja moja kwa pesa zangu, tamu sijapata kuona. Kwa hiyo anaendelea kumwaga figa tu. Bosi wake akamwambia basi basi, nitakutafuta baadaye unipe ripoti kamili. Wote wametumwa kaulize tikiti. Cheki majibu mawili yaliyorudi haya. Wote wameenda kuuliza bei ya tikiti, lakini huyu kafanya itqan kwenye kutafuta tikiti, karudi na figa kamili, asipandishwe cheo. Sasa wewe unauza tiketi, mwenzako anauza tiketi kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa weledi, atapata tu zaidi. Usitafute mchawi nani. Ukifanya kazi katika kazi yako, unalipwa vibaya, unalipwa vizuri, wewe fanya tu kwa juhudi nzuri, Mwenyezi Mungu atalipa. Thumma yujzahu aljazaa alawfa. Kwa hiyo mwisho nimalizie kwa ndugu zangu Waislamu, lazima tupate balance katika maisha yetu. Lazima tu balance baina ya sekula na dini. Dini ni kila mtu anajua, sina haja ya kusema dini, washapita mashehe wengi hapa kuongelea kuhusu dini. Lakini na sekula kama vile dini ilivyo, lazima tuweke sambamba. Mwenyezi Mungu hakuitenganisha sekula kwa dini, yote ilikuja kama kitu kimoja, na sisi kama Waislamu tunatakiwa tuwe mbele katika kuweka hivi vitu viwili sambamba. Utakapomsomesha mwanao kusoma dini, kusoma shule, kwa kashafika darasa la 7, nimekuwa mimi na watu wa namna hiyo. Kwa ilipofika darasa la 7, vipi mbona huji chuo tena siku hizi? Na mtihani wa darasa la 7, na mtihani wa form 1, mitihani inaanza hiyo. Chuo anaacha, anaenda shule. Haya, kawa engineer. Lakini engineer gani huyo? Umempa nyingi kwenye akili, lakini umemuua moyo wake. Hana moyo wa dini, hana. Atakuwa daktari, lakini daktari katili, hana ubinadamu wa namna yoyote. Mimi binafsi tusipojenga watu wa namna hii, tukianza kudharau dini toka udogoni katika elimu zetu, tutajenga vijana ambao hawana kabisa moyo. Mimi binafsi nimeshaenda vikao vingi. Mimi ni engineer by profession.
Kwa napoenda vikao, wala si nchi za wenzetu, hapa hapa tu Hyatt Serena, unaenda umevaa suti. Vikao vya namna hii vingi vinakuwa baina ya saa 11 mpaka saa 2. Kikao cha masaa 4 ni conference, ni mkutano ambao kampuni tofauti tofauti zinakuwepo. Obviously hapo tunajua kuna maghrib katikati hapo. Sasa unakaa kwenye meza, wako watu wa dini tofauti, wa kabila tofauti, wazungu pia nakana. Inafika muda wa swala, wallahi mimi naona kabisa sasa hapa magharibi mawingu mekundu yanaanza kupotea, lazima nikaswali. Haya mambo haya, nikifa sasa hivi itakuwaje? Utasema nilikuwa conference. Unaacha pale tena, unaona kuna Muislamu mwenzangu hapa, lakini maskini yeye ndo hawa naosema toka darasa la 4 huko kaambiwa dini basi. Unamwambia sasa, vipi Muhammad, vipi Ibrahim, vipi nani nani, muda wa swala huu. Sasa wale waliokuwa dini ambao si ya Kiislamu, wallahi wanakupa support kuliko yule Muislamu mwenzako. Yule anakwambia tayari muda wa kuswali, hamna tabu, nenda nenda. Unaweza ukaenda choo, anakufahamisha hadi choo, na kama mswala anakufahamisha hadi miswala iko wapi katika hoteli ile. Ila yule Muislamu mwenzako sasa, unaye mambo ya kuvua soksi sasa hivi, yao ni tai suti, au twende huko tu, kukunja mashati tena, kuvua madude haya, taswali nyumbani. Anakuvunja moyo bwana, taswali nyumbani tena, magharibi yenyewe sasa hapa, alafu yule ndo anaanza kusimama. Tumejenga watu wenye akili lakini moyoni nothing, hamna chochote kwenye nyoyo zao. Lakini na upande wa pili, kwa tuna Waislamu sasa hivi ambao mtoto wa Kiislamu anafika darasa la 7, haya shule basi, wewe ni Qur'an na Sunna, Qur'an na Sunna, sawa. Mtoto atakuwa mashallah ana dini, kahifadhi faqihi hivi vyote anavyo. Umemwandaje na dunia? Unajua siku hizi kuna aina ya dawa ambayo inataka science na technology. Huwezi tena. Sisi Waislamu tayari tuna misingi ya dawa, tuna alladhina yu'minuna bil ghaib. Sisi tayari tunaamini kwa mambo ambayo yasiyojulikana. Mtu akikwambia sasa hivi malaika, wewe unaamini? Haya, mzungu anakwambia mimi siamini kuna malaika, unamprove vipi? Wewe utatumia aya za Qurani, utatumia hadithi kumfahamisha. Yaani anakwambia mimi hizo hadithi zako ili mimi nikufahamu, usiniambie Qurani wala usiniambie hadithi. Kwa maana hiyo Qurani mimi siamini. Wewe ukiniambia Mwenyezi Mungu kasema, mimi Mungu wako simwamini. Unaniambia nini mtakacho? Lazima uargue naye, uanze kugombana naye au kumpa facts ambazo ni neutral, hazipo kwenye Qurani, hazipo kwenye hadithi. Hivi umeona maumbile hivi, science inasema hivi, inasema vile, inasema hivi, haujaona? Kwa unaanza kwenda kwenye secular kumvuta mpaka atakapoamini. Sasa ndio unaanza kumtia sasa, Mwenyezi Mungu alishasema hili, hadithi inasema hivi. Lakini wewe unamwambia mzungu sasa hivi, mimi kaa Uingereza unakutana na watu, yani nyie sasa mtume wenu kaoa mtoto na miaka 9. Ehe, wewe unaanza wewe mtume wetu, wewe huwezi kumsema hivyo. Shekhe, mimi mtume wako simfahamu. Unaanzaje kugombana naye? Na ukikaa vibaya wanakuchukua. Ukikaa vibaya wanakuchukua. Kwa hiyo nisiseme sana kwenye hilo, tujenge watu ambao nyoyo zao ni nzuri na akili zao ni nzuri. Uislamu umefika hapa tulipofika kwa sababu ya kutenganisha vitu hivi viwili, ilmu ya dini na ilmu ya dunia, yani secular kwa maana nyingine. Leo huu ni mwaka 1444 toka mwaka wa kwanza wa Kiislamu wa Hijiria, ambao Waislamu ndio unaanza baada ya kwenda Madina ndio unaanza kuchanganya. Kwa isingelikuwa ina sekula enzi hizo, Uislamu usingetufikia. Naamini maswahaba, matabi'i, tabi'i, tabi'i na wanaoendelea wote wangepuuza elimu ya huko. Waislamu wameweza kukonka Ottoman Empire. Nitakupa wakati naandaa mawaidha haya nimeona article moja kutoka kwenye CNN. Kuna Vikings ambao wanaishi kule Scandinavia. Wale viongozi wakubwa wa serikali za enzi hizo, wafalme unaweza kuwaita, wa Sweden. Sweden, mind you, ni kilomita 5,000 kutoka Makka.
Katika karne ya 9 hivi juzi mwaka 1993, chuo kikuu cha Stockholm wakati wanafungua fungua research zao wamekuja kuona tumba, ni kaburi ambalo walizikiwa watu wa zamani. Watu wa zamani walikuwa wanatiwa kwenye sanduku, alafu ile sanduku linawekwa. Hata Egypt yako mengi, hata Firaun amewekwa kwenye hilo. Walivyofungua lile kwa mujibu wa carbon dating zao wakaona ili jeneza limezikwa mwaka 900, yani karne ya 9 hijri ya miaka hii ya 2000. Kwa hiyo kaburi limeonekana 19th century. Walivyolifungua lile kaburi kuangalia mifupa na kuoka kila kitu, kwenye kidole cha mfalme wa miaka 900 wameona pete, na ile pete mpaka hivi sasa imeandika Allah. Sweden hiyo miaka 300 ni miaka 300 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Uislamu ushaenda miaka 5000, yani kilomita 5000 ushafika. Unafikiri umefika huko kwa lam yakuni? Imefika kwa sababu walikuwa na mahakama nzuri, walikuwa na wanasheria wazuri, wana system za mahakama nzuri, walikuwa na system za elimu nzuri, walikuwa na system za afya, wana jeshi zuri, wana mainjinia wazuri. Unafikiri wakishamaliza hapo wanajenga nini? Kitu cha kwanza walipokuwa wakienda lazima waweke strategy ya defense, jenga ukuta, jenga hivi mahema, eka towers ambazo mtu akae muda wote. Tukiona adui anakuja kutupiga lazima utunotify, utupigie kelele, uwashe siren ili sisi tujue tunaingiliwa. Jeshi la stage ya kwanza likae, stage ya pili likae. Walikuwa na mahakama nzuri, wana afya nzuri, wana madaktari wazuri. Sisi tumeanza kushuka nyuma kwa kila kitu kinagunduliwa na hawa mabwana wakubwa, kwa sababu sisi tumeenda kuweka ku differentiate. Huyu nani huyu anafanya kazi mpaka sasa hivi? Hajaja hata msikitini. Tunataka kukaa msikitini tu, msikitini na wewe. Tutoke nje tukafanya secular pia. Wala tansa nasibaka minad dunya wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhir. Tumia opportunity zote, kipaji chote ulichopewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya akhira yako, lakini hapo hapo wala tansa nasibaka minad dunya. Na wallahi ukijitahidi ukaifahamu science vizuri, utaifahamu Qur'an kwa upana ambao hakuna shekhe anaweza kuifahamu. Elimu Qur'an uzuri wake, ukiitafsiri wewe utapata maana ambayo inaendana na tafsiri yako. Nikiitafsiri kisayansi pia napata maana ambayo inaendana na ile sayansi. Nitakupeni mfano mdogo tu. Ile aya Allahu nuru samawati wal ard mathalu nuri kamishkatin al-misbahu fi zujaja zujaja kanahu kawkabu. Lakini mahadhara mwingine wote tena nimpe shekhe yote nitafsirie ile haita make sense. Lakini wallahi kama unaifahamu physics vizuri na science ya mwangaza, coherent light, zote hizi ukizifahamu vizuri ile aya utaona miujiza ya Mwenyezi Mungu, mpaka katoa mifano, mpaka ule zait, ile olive oil aliyoiweka kuna maana yake kwa nini olive oil ikae pale kisayansi. Ukitafsiri Kiarabu tu utasema mafuta yake yanang'ara na hivi na hivi, utaenda. Kwa ukitafsiri kisayansi utapata tafsiri, ukitafsiri
Tafsirie kidogo japo kwa juu juu, watoto tulikuwa na hapo kidogo pita kwa juu juu.
Hiyo tafsiri yake nataka presentation kwa mujibu wa audience waliokuwepo hapa. Ila naweza nikakupeni mfano mmoja ambao mimi nawapa watu wengi. Albert Einstein. Hiyo manake inataka lazima uwe kuna degree at least ndio tutaweza kufahamiana. Otherwise hapa tunaweza tusifahamiane nikianza kutoa terminologies tofauti. Kuna jambo moja nitatoa hii kwa sababu muda nimepewa, nitatoa mfano mmoja tu. Naona vijana wengi hapa naamini mmefika form 4 na form 6 japo kwenye masomo ya sayansi, na wengi mnaweza mkawa mnamfahamu mtu anaitwa Albert Einstein. Hawa vichwa vingi vimefanya hivi, kwa hiyo mnamfahamu Albert Einstein. Huyu jamani ni baba wa sayansi. Baba wa sayansi ni Newton, kuna watu wengi, Galileo Galilei, lakini huyu Albert Einstein amefanya ufumbuzi mkubwa kwenye maisha ya sayansi kiasi cha kuwa hii sasa hivi kwa mimi naweza kuongea kuonekana upande wa pili wa dunia ni yeye chanzo. Amegundua kitu kinaitwa theory of relativity, ya kuwa kila kitu Ni relative to something. Kila kitu kina muafaka na kitu fulani, sio kwa maana ya mambo haya. Yeye aligundua kwa kupitia dunia, dunia inavyozunguka. Wewe unaweza ukaona sisi sasa hivi tuko hapa, lakini ni jicho lako wewe linavyokufahamisha. Kwa hiyo hiyo theory of relativity ndio imeweza kupeleka masatellite duniani. Kwa mimi naweza nikapiga, ili wewe upige simu lazima mionzi ile iende kwenye radio waves, iende kwenye satellite, alafu zishuke kwenye mnara wa karibu, ndio uje kwenye simu yako, ndio simu iite. Yote hii imezaliwa baada ya Albert Einstein kuzaa hii theory of relativity. Na alianza theory hii mwaka 1914. Ila mwaka 1919 ilitokea lunar eclipse, yani inakuwa kushikwa kwa mwezi au kushikwa kwa jua, naweza kusema. Ilivyoshikwa na jua na mwezi, akaona kwa kile kivuli cha jua kimekava, kwa hesabu zake kimekava dunia nzima. Sasa diameter ya mwezi, yani upana wa mwezi ni hivi, upana wa dunia, dunia ni kwa kifupi ni kubwa kuliko mwezi. Vipi kivuli cha hii kije kukaa, yani unaweza ukasema ni kinakuja kushika hapa tu. Vipi kivuli cha hii kije kukava kivuli chote hichi? Kwa unapoliona kitu inategemea relative yake iko wapi. Kwa lugha ya kawaida ni kufahamisheni, mimi naweza nikawa na urefu wa mita 1.5. Ninapokaa mita 10 kutoka hapa, hutaniona mita 1.5 tena. Ukinitizama kwa jicho ukanipima, utaona mita 1. Nikikaa nje ya msikiti kule, utaniona huyu nusu mita kishakuwa. Kila ninavyoenda mbali ni relative kwa mujibu wa jicho lako linavyoona muda ule. Kwa na dunia pia ni relative. Sisi leo hapa tunasema mwaka ni siku 365. Ungekuwa nje kidogo ya dunia, mwaka wako sio tena ni siku 365. Inaweza kuwa ni miaka 15 ya duniani ndio ikawa mwaka mmoja wa kule. Sijui kama tumefahamiana mpaka hapo. Kwa hiyo na ndio maana pia Mwenyezi Mungu akasema kwenye Qur'an, inna yawman inda Allahi kalfi sanati mimma tu'idun. Kwa siku moja ya Mungu ni kama miaka 1000 yenu. Unaweza ukazua mjadala kwa labda kuna distance fulani nje ya dunia ambao orbit yake inakuwa miaka 1000, labda pale ndio ilipo hapo kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo mjadala mwingine sina proof, sije nikaambiwa ah, jamaa kashajua pepo iko wapi.
Tayib.
Sasa Albert Einstein alivyoleta hii theory aka changamoto zilikuwa nyingi, ndio hizo za udini na secular, dini na secular. Ikabidi aeke bonge la conference ya kuexplain hichi jambo. Yeye alitumia kivuli kugundua kwa ili kufahamisha watu kama hivi. Akasema mimi naweka chupa hapa, hii chupa kivuli chake, ninapopiga mwangaza hapa, kivuli hichi ni sawa sawa na chupa. Nikiweka mwangaza hapa, kivuli hichi kimepungua urefu. Nikiweka mwangaza hapa, kivuli hichi kinaenda mpaka huko. Kwa hichi kivuli ni relative na hii jua napoliweka, inategemea nimetizama kutoka kwenye distance gani, kwenye upana gani, kwenye maumbile gani. Kwa everything is relative. Mnaweza mka Google nyinyi ni dunia, ni vijana wa sayansi sasa hivi, Google tu hapo Albert Einstein theory of relativity aliprove vipi, kaandika kitabu kizima kasome. Mimi nimesoma chuo kikuu changu, niliposoma kwenye library kuna vitabu si chini ya 500 vinaongelea hili jambo moja, theory of relativity. Maana ni mama ya sayansi yote kwenye upande huu wa sayari. Hawa kina Stephen Hawking hao wote wamekuja baada ya yeye kugundua mambo haya. Na katika mahesabu yote aliyoyafanya huyo Albert Einstein, mwisho akaisummarize kwa formula moja tu, E equals to mc squared. Yani energy, nguvu, equals to mass times speed of light squared. Yani speed ya mwangaza wa jua ukiimara kwa speed ya mwangaza wa jua, ile inakuwa ni constant. Kwenye hesabu kuna kitu kinaitwa directly proportional. Yani kitu fulani ni directly proportional na kitu fulani, basi automatically lazima ipatikane constant. Hizo ni hesabu za nafikiri form 4 au form 6, sijui. Sasa energy, yani nguvu, ukiifananisha na mass, kila mass inapokuwa kubwa na nguvu inapokuwa kubwa. Kwa nikichukua chupa, tofauti ya kivuli inakuwa ndogo. Nikichukua jengo zima hili, tofauti ya kivuli kitakuwa kikubwa. Kwa directly proportional, Na ile speed of light, yani mwangaza wa jua, alivyoprove kwa mwangaza wa jua ndio constant. Sasa hii kapewa, yani mpaka leo kwenye vitabu vya sayansi, mpaka leo huwezi kufanya sayansi bila Albert Einstein. Kwa hii tu. Sasa turudi kwenye sura Furqan. Mwenyezi Mungu anatuambia alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau shaa laja'alahu sakina thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila. Hivi hamkuona nyinyi wanadamu? Na ukiangalia sura Furqan aya za kabla ya hapo ukitadabbar vizuri zinaongelea kuhusu watu walivyomkataa Mungu. Kwa wanasema alam tara ila rabbika kaifa madda dhill, hivi hamkumuona Mungu wenu anavocheza na kivuli? Kaifa madda dhilla, vipi anakirefusha kivuli, anakirudisha na kivuli kwa mujibu wa jua linavyoenda. Hivi hamkuona? Kwa kifupi anawaambia Waislamu kwa tadabbur na hii aya, kaangalie kivuli. Albert Einstein angekuwa Muislamu, hii theory angeigundua miaka labda 300 iliyopita. Yaani angegundua labda mtu mwingine, maana miaka 300 asingeweza kuishi. Alafu anasambia walau shaa la ja'alahu sakina. Hili naomba nilirudie, nitakuja kulitafsiri tena hapa hapa nikimaliza hii tafsiri inayofuata. Walau shaa la ja'alahu sakina, ningelitaka nikikituliza hicho kivuli kibaki hivyo hivyo. Thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, kisha tulivyofanya yote hayo tukalifanya hili jua kuwa constant, yani E equals to mc squared. Ndugu zangu Waislamu, Albert Einstein huyo anagundua jambo ambalo liko kwenye Quran miaka 1400 iliyopita. Laiti Albert Einstein angekuwa Muislamu, ingekuwa hata hivi tayari zamani tushamaliza theory hizi zote tungezigundua sisi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pia nimesema, kasema walau shaa la ja'alahu sakina. Hikma ya kusema walau shaa la ja'alahu sakina ni kuwa sayansi inasema hivi, kwa alam tara ila rabbika kaifa madda dhilla walau shaa la ja'alahu sakina. Sayansi inasema, akili ya mwanadamu inatuambia kuwa kivuli lazima kirefuke na kurudi, na thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, na ndio maana tukafanya jua au mwangaza wa jua kuwa constant, ndio ile c squared kwenye theory ya Albert Einstein. Walau shaa la ja'alahu sakina ni kauli ambayo ameitoa kuonesha nguvu yake. Kwa science inatuambia hivi, lakini nikilitaka naweza nikapingua sayansi nikakifanya kivuli kitulie, jua likazunguka litakavyozunguka, lakini kivuli kikabaki pale pale. Kwa maana kuna nguvu ambazo sisi binadamu tunaona yanatokea matukio duniani na science anatuambia hivi, ila Mwenyezi Mungu akitaka anaweza akaipindua sayansi ndani ya dakika moja, kwa mujibu wa hapa hapa, walau shaa la ja'alahu sakina. Sasa aya kama hii ukiitafsiri kwa Waislamu wa enzi zile, Mwenyezi Mungu kweli bwana, sadaqallahu alazim, amesema kweli, kivuli kinatembea bwana, ukikaa hapa kivuli kinatembea. Kwa hiyo ukiitafsiri kwa akili ya ki lowest ile ina make sense. Tafsiri kwa yule mwanasayansi gwiji, aya hiyo hiyo ina make sense. Ilibidi ipatikane science kutafsiri aya ya namna hii, na si aya moja, ziko aya nyingi kwenye Qur'an ambayo kuwa daktari ukaitafsiri Qur'an, kuwa engineer ukaitafsiri Qur'an, kuwa accountant ukatafsiri Qur'an. Na Mwenyezi Mungu kama nilivyosema mwanzo hakuitenganisha sekula na dini, kwa maana angeitenganisha angesema mwandishi wa mwaka wa kwanza Hijria awe mu'min, asiwe mwenye sifa za katibu, ila alitakiwa mwanasheria toka mwaka wa kwanza Hijria kwa andike mkataba wa mkopo pamoja na mikataba ya biashara. Kwa hiyo Qur'an haijatenganisha kabisa elimu ya dini na elimu ya sekula. Sisi tujitahidi kupata balance. Utakapokuwa uko huku usizarau huku, na utakapokuwa huku usizarau huku. Perfect combination ya Muislam ni uwe zote mbili. Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaif. Mu'min ambaye ni strong, ni mwenye uwezo, ni bora kwa Mwenyezi Mungu na anapendwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko mu'min dhaif. Hakusema mu'min na Muislam, akasema mu'min kwa mu'min. Yani hapa kwanza ile imani yenu zishaekwa sawa. Kama huyu kahifadhi juzu 30 na huyu pia kahifadhi juzu 30, ila nyote mkikutana kwa mmehifadhi juzu 30 Nani atapendwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu? Ni mwenye uwezo, almu'minu alqawiyu. Na uwezo huo kwa dunia sasa hivi, kazi gani unafanya wewe? Una influence gani? Una ilmu gani? Una uwezo gani ambao umeweza kuufanya katika dunia hii? Wama alaina illa albalaghul mubin. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.